Lamine Ndiaye ni kocha wa Senegal, kwa sasa ana umri wa miaka 66 akiwa amezaliwa tarehe 18 Oktoba mwaka 1956. Ndiaye anahusishwa kwa karibu kabisa kutua katika klabu ya Simba kuja kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Zoran Maki aliyetimkia katika klabu ya Al Ittihad Alex ya nchini Misri. Kama ungependa kujua Lamine Ndiaye ni kocha wa aina gani pamoja na mafanikio yake, ningeomba sana uungane na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii ili niweze kukueleza kwa kina kuhusu kocha huyu mwenye mafanikio makubwa barani Afrika. Lamine Ndiaye ni kocha mwenye uzoefu mkubwa sana wa soka la Afrika akivifundisha vilabu 7. Vilabu hivyo ni Coton Sports, Maghreb Fes ya nchini Morocco, TP Mazembe ya DR Congo, AC Leopards akihudumu kama mkurugenzi wa ufundi, CS Don Bosco ya nchini Congo, Al Hilal ya Sudan pamoja na Horoya ya Guinea. Kocha huyu timu yake ya kwanza kufundisha ilikuwa Mulhouse ya nchini Ufaransa mnamo miaka 1997 na kuweka rekodi ya kuwa kocha wa kwanza mwenye asili ya Afrika kufundisha nchini Ufaransa. Katika bara la Afrika, timu ya kwanza kufundisha ni Coton Sports ambapo ilikuwa mwaka 2000 mpaka mwaka 2006 ambapo alifanikiwa kutoa ubingwa wa ligi mara 5, ubingwa wa kombe la FA mara 2 na kuchaguliwa kuwa kocha bora wa ligi msimu wa 2003 na 4 na 2004 na 5. Mafanikio yake ya soka yaliendelea na kufanikiwa kuchaguliwa kuwa kocha wa timu ya taifa ya Senegal mwezi Januari mwaka 2008 na kuhudumu kwa miezi 8 pekee baada ya kushindwa kuipeleka timu ya taifa ya Senegal katika hatua ya mwisho ya mchujo wa kushiriki michuano ya kombe la dunia la mwaka 2010. Hiyo ilitokana na kumaliza nafasi ya 3 katika kundi. Hivyo alikosa nafasi ya kwenda hatua ya mwisho ya mchujo na chama cha soka cha Senegal kuamua kumtimua. Pia alihudumu kama kocha wa TP Mazembe kwa misimu mitatu kuanzia Septemba 9 mwaka 2010 hadi tarehe 21 Mei mwaka 2013, na ndani ya mwaka wake wa kwanza na miamba hiyo alifanikiwa kutoa ubingwa wa Afrika ambapo alifanikiwa kuitandika Esperance de Tunis ya nchini Tunisia mabao 6-1 katika mikondo yote miwili, ambapo Mazembe walishinda nyumbani mabao 5-0 na kutoa sare ya bao 1-1 nchini Tunisia katika dimba la Stade 7 November Tunis na kuipa TP Mazembe ubingwa wake wa 4 wa michuano hiyo. Mbali na hivyo, aliipa TP Mazembe ubingwa wa CAF Super Cup mara 2 na ubingwa wa ligi kuu nchini humo mara 2. Hivyo ndani ya miaka yake mitatu akiwa na TP Mazembe alifanikiwa kubeba mataji 5 makubwa na kuwa miongoni mwa makocha waliochaguliwa kugombania tuzo ya kocha bora wa CAF mwaka 2010. Kocha huyu aliteuliwa kuwa kocha mkuu wa Horoya tarehe 12 Novemba mwaka 2019 akichukua nafasi ya kocha wa zamani wa Simba Didier Gomes da Rosa aliyetimuliwa baada ya kushindwa kuifikisha Horoya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Miongoni mwa mambo ambayo viongozi wa Horoya hawatakuja kujutia basi ni pamoja na kuchagua kumteua kocha huyu, kwani aliwapa kila kitu katika ngazi ya soka la ndani. Na ndani ya mwaka wake wa kwanza alifanikiwa kubeba ubingwa wa ligi ya nchini Guinea ambayo ni Guinea Ligue 1. Pia alifanikiwa kuipeleka Horoya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika mwaka 2020, lakini kwa bahati mbaya walikuwa kisiki cha Pyramids FC ambao waliwatoa kwa aggregate ya mabao 2-0. Kocha huyu anajua kusuka timu bora na ya ushindani, kwani alitengeneza timu imara ambayo iliweza kutetea ubingwa kwa muda wote ambao kocha huyu alihudumu kwenye kikosi hicho. Akichukua ubingwa wa Ligue 1 ya Guinea mara 4 mfululizo kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2022. Pia amecheza hatua ya makundi msimu wa 2020-21 katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Lamine Ndiaye tayari ameshaagwa na klabu yake ya Horoya ambapo wameshatoa taarifa ya kuondoka kwake, na Simba ikiwa na asilimia kubwa sana kumpata kocha huyu. Msimu wa 2021-22 kocha huyu alifanikiwa kuiongoza Horoya AC kwenye michezo 26 akipata ushindi katika michezo 20, akitoa sare michezo 5 na kupoteza michezo miwili pekee na kufanikiwa kutoa ubingwa wake wa 4 akiwa na miamba hiyo.
Ndani ya michezo hiyo 26 timu yake iliruhusu mabao 5 pekee na kufunga zaidi ya mabao 46, hivyo tofauti ya mabao ikiwa 41 na kuweza kuweka rekodi ya kushinda michezo mingi zaidi nchini Guinea. Kwa leo 255 Football tumemaliza, ila tutaendelea kukujuza kadri tunavyozidi kupata taarifa juu ya ujio wa kocha huyo. Hivyo tunaomba kama bado hujasubscribe, unge subscribe, na pia naomba niachie maoni yako juu ya kocha huyu. Je, anafaa kutua katika klabu ya Simba? Asante.